Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na mzee wa kunyosha hapa, shabiki wa Young Africans. Tunaenda kuzungumzia juu ya taarifa ambayo imeweza kutolewa kunako shirikisho la soka, lakini vile vile na bodi ya ligi kuhusiana na adhabu ambazo zimeweza kutolewa kwa timu ya Simba, lakini vile vile kwa waamuzi, lakini vile vile na kwa Young Africans. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mambo yanakwenda?
Fresh kabisa.
Bwana, lile bao ambalo amelifunga Selemani Mwalimu siku ile mchezo wa dabi bwana, kumbe lilikuwa bao halali kabisa. Lilikuwa limeingia na lilikuwa lina utata wote, na maamuzi ambayo aliyatoa referee wakati yalikuwa kumbe ni sahihi, lakini mwamuzi aliyetafsiri kwamba kulikuwa na offside ama kulikuwa na utata, manake alikuwa amekwenda kinyume na taratibu za soka. Una lipi la kuzungumzia? Simba amenyongwa alama tatu mbele yenu nyinyi Young Africans kwa kushindwa kuwapa bao la halali kabisa ambalo lilifungwa. Unalizungumziaje sakata hili?
Akizungumzia kuhusu waamuzi ile mechi kwa kweli walitepeta, walichezesha katika kiwango ambacho sio, ambacho manake mapungufu mengi sana katika ile mechi walionyesha, na zaidi zaidi manake ni mapungufu ambao waliokuwa wameonyesha ambao yalikuwa yananufaisha Yanga. Kwa mfano kama kulikataa lile goli, goli ni zuri kabisa, ni goli ambalo manake lilikuwa halina shida aina yoyote. Kwa hiyo mimi nadhani manake wamepata kile ambacho walichostahili waamuzi.
Waamuzi wamepata walichostahili.
Yeah.
Je, kinabadilisha nini sasa? Maana mchezo ulishaisha na ukaonekana ni sare ya kutokufungana, lakini kumbe Simba goli lao lilifunga lilikuwa ni halali. Huoni kwamba Simba wamefanyiwa ukatili hapa?
Hakuna kitu kinaweza kukabadilika, ni zaidi zaidi manake ni matokeo yatabaki kuendelea kuwa ni sare. Waamuzi ndo kama hivyo, kila mtu kala lungu lake kwa makosa yake ambayo aliyatenda uwanjani. Basi ndo yani sisi hapa Tanzania, au wimbo wa waamuzi manake ni jambo ambalo manake lipo kila siku, yani manake na litaendelea kuwapo. Mimi kwa ushauri wangu tu wafanye kama walivyofanya ile dabi ile ya mwanzo ile. Ikitokea dabi ya aina yoyote, hata hiyo dabi ambayo inayofuata ni ya mwezi wa 5 tarehe 3, walete waamuzi kutoka nje.
Kwa nini sifungo VAR bwana? Kweli limefungwa, watu wengine wanasema goli, wengine sio goli. Ile refa akajiridhishe, akareview, aone je, marejeo ya picha ya video, je, ni kweli ile goli ama sio goli? Ili jambo labda litakuwa la umuhimu zaidi.
Mimi nafikiri mamlaka sasa kuna wakati imefika lazima teknolojia manake iweze kuja manake, na sisi hapa Tanzania tunaona ligi nyingi ambazo za wenzetu huko VAR inafanya kazi na ile goli teknolojia inafanya kazi. Mimi nafikiri manake sasa umefika ni wakati wa kunani, yani manake kuleta hivyo vifaa manake ili viweze kufanya kazi, kwa sababu mpira manake ni pesa. Tunapozungumzia pesa lazima tuwekeze ili manake kuleta manufaa. Kwa mfano ingekuwa kuna VAR pale, basi VAR ingetuambia vitu vingi sana, wala kusingekuwa na ubishani, maana wala manake goli lisingeweza kukataliwa, lingekuwa goli halali.
Mara baada ya mchezo kutamatika, mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba akiwemo hata semaji mwenyewe Ahmed Ally, bila shaka ndo anayesimamia kitengo cha taarifa ndani ya ukurasa wa Simba, walieleza wazi kwamba ni kama wameonewa, goli linaonekana ni halali kabisa, lina utata, lakini mwisho wa siku bodi ya ligi imeweza kutoa tafsiri sahihi kwamba goli lilikuwa ni halali. Hili jambo nalizungumziaje bwana?
Kwanza Ahmed Ally naye ana makosa, anatakiwa manake kwa taratibu manake za kanuni za mpira wa Tanzania, Ahmed Ally manake anatakiwa naye apate adhabu. Nitashangaa sana kwa nini kitendo manake cha kuwanyoshea vidole waamuzi, yeye sio kamati ya manake ya ligi au kamati ile ya saa 72.
Kafanya nini Ahmed Ally?
Na tumeshashuhudia ni wengi sana ambao viongozi wa mpira washakupanda na lungu ambao ukimzungumzia mwamuzi yeye angeacha kamati ifanye kazi yake, lakini
Lakini wao hawakukosoa waamuzi. Simba wao walieleza kwamba goli lile halina utata. Sasa kuna shida gani? Na tafsiri ya bodi ya ligi wameeleza kwamba goli lilikuwa na utata, maamuzi ndio yalikuwa na madhaifu. Kosa la yeye semaji liko wapi bwana?
sawa kama manake alitumia lugha hiyo, lakini kwa jinsi ambavyo mimi
Au wewe una kisirani naye semaji Ahmed Ally?
semaji la Simba, semaji la Kafu sina kisirani naye wala nini, ila haki tu napenda manake haki itendeke, kwa sababu kuna watu manake kuna watu wamenyimwa alama tatu, hiyo ni kawaida manake, si ndio waamuzi wetu hawa.
Sasa haki gani unaitaka wakati wamenyimwa alama tatu Simba? Kawaida wapi bwana, nyinyi mnatamba, sisi kwa keleleni. Maanake sasa tungezungumza lugha nyingine.
Sasa na ile ambayo ukizungumzia Dube ambao manake shambulio lilikuwa linaenda manake lilikuwa 100% manake pale lilikuwa linaenda kuwa goli.
Sasa pengine golikipa angecheza je?
Si mpaka acheze. Si mpaka acheze.
Lakini tuzungumze kiuhalisia. Mngekuwa nyinyi Young Africans imefanywa vile, hii hali ingekuwaje bwana?
Lazima tungeongea, kuongea ni lazima manake hamna mtu angekubaliana manake na swala kama hilo. Siku zote waamuzi wanapoboronga, wanapoonyesha kuwa wanapendelea upande mmoja, watu huwa tunaongea. Kwa hiyo mimi nadhani manake hata tungekuwa sisi tungeongea tu waamuzi kuwa manake wametunyonga, ila kwa siku ile kusema za kweli timu yetu ilidebweda kiasi kwamba manake Simba alistahili kushinda, lakini ndio hivyo mwamuzi kaamua kutubeba migongoni.
Mwamuzi kawabeba mgongoni na amebebeka.
Yeah. Tumebebeka, ukibebwa unaambiwa na wewe ujibebishe ni manake.
Na kwa ujumla wake waamuzi wanatakiwa wafanyeje kwenye mechi za dabi?
Na
Waamuzi wafanyeje kwenye mechi za dabi?
mechi za dabi waamuzi tu wanunuliwe kutoka nje waje kama walivyofanya mwanzo.
Ndio.
Mbona wale waamuzi waliokuja kuchezesha mwanzo hakukuwa na something ya aina yoyote. Walichezesha mpira mzuri na kila mtu alilizika manake. Pamoja Simba ilikuwa imepoteza. Yeah, waje tu waamuzi wa kutoka nje.
Manake wewe ombi lako kwamba waamuzi watoke nje ya Tanzania.
Yeah.
Kwani waamuzi akitoka nje ya Tanzania kutakuwa na haki kwenye uchezeshaji?
Haki itakuwepo kwa sababu wale manake watakuwa hawana binamu wala mjomba.
Kutakuwa na binamu?
Wala mjomba.
Lakini VAR nafikiri labda ndio suluhisho la hiki ambacho kinalalamikiwa miaka yote.
Tatizo ya VAR sana ni suluhisho, lakini tunaangalia na ligi yetu, uchumi wetu, je, unaruhusu kule?
Angalau kwenye mechi ya majaribio ya dabi.
Nafikiri manake ndio maana mamlaka manake nimeziomba manake mamlaka sasa ifikie hatua kile kifaa kifanye kazi, yani manake katika mechi kubwa kama hizi kuondoa hizi sitofahamu. Kwa mfano kama mechi kubwa ni mojawapo kuwa na Azamu, umeshaona Azamu nao ni dabi nzuri tu ambao nao inaiwaga nao inaleta matokeo ya kitata, kwa sababu Azamu ndio hivyo, ana mashabiki ambao wa kuwapigia makelele wengi, huwa anakubali matokeo, lakini naye huwa ananyongwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri mamlaka saizi kuna hizi mechi kubwa kubwa vile vifaa vya VAR ifanye kazi.
Bwana, mara niseme kabla ya mchezo ule wa dabi tuliona picha zinasambaa kwamba inasemekana kuna kile chumba ambacho Simba ilibidi wafanyie mabadiliko, kwa maana cha kubadilisha nguo, chumba chao ambacho kiliandaliwa ilionekana kwamba kina dosari kwa namna ambavyo picha zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Na hii leo tumekuja kupata kujua kwamba Simba hawakutumia kile chumba, walitumia chumba kingine ambacho kinakuwa special ama kinakuwa maalum kwa waandishi wa habari. Ndicho ambacho walikitumia kwenye swala zima la kukiandaa ama kuandaa timu yao kuingia uwanjani, jambo ambalo limewakuta na kosa, wamevunja kanuni na taratibu za soka na mwisho wa siku wamepigwa faini. Hili jambo nalizungumziaje?
Kwa hivi vilabu vyetu kuvunja kanuni, na wao wanajua kabisa wakivunja kanuni hamna adhabu nyingine, ni zaidi zaidi ni faini. Wanafanya hivyo vitu, unakuta kwenye vyumba vya kubadilisha nguo waingie, wanaingia kwenye mageti ambayo sio rasmi. Kwa hiyo vitu kama hivyo wanavifanya. Kwa hiyo mimi sioni kitu cha ajabu. Sio wanza hata Yanga mwenyewe tayari manake aishai kufanyaga hivyo katika hizi mechi kubwa. Kwa hiyo kwa hao wakubwa hizi mechi ambao wanaona kabisa unajua mechi ya Simba na Yanga manake ina athari kubwa sana katika manake kiuongozi, kiutawala, kwa kila kitu kuanzia mashabiki, wanachama, ina athari kubwa sana. Kwa hiyo matokeo yoyote ambayo manake ambayo yatasababisha manake mtu manake atapoteza alama tatu, huwa manake anakuwaga na madhara makubwa sana.
Kwa upande wako wewe una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Simba kukataa kuingia kwenye chumba cha kubadilisha nguo?
Ni maamuzi yao wao, waliona kuwa manake hawako sawa kuingia katika chumba cha kubadilishia nguo, manake labda wana wasiwasi ulozi labda umetumika, au labda kuna dawa labda za kupunguza nguvu wachezaji wao, wakaona bora wapigwe faini kuliko kuingia mule na wakakutana na zama la kufungwa. Kwa hiyo kwa wao wameona kwa imewasaidia na ndio maana wametoka sare.
Mm.
Ndio maana wametoka sare na walistahili kushinda, ndio hivyo wamepolwa goli basi. Kwa hiyo mimi siwezi manake kudoubt jinsi ambavyo wao kwa maoni yao jinsi ambavyo walivyotaka.
Unazungumziaje kitendo ambacho kimemkuta Duchu kwamba alionekana kwamba anamwaga maji ama kimiminika ambacho kilitafsiriwa kama imani za kishirikina na yeye lungu limemkuta. Una lipi la kuzungumzia?
Kwa Duchu kama mchezaji mimi naona manake kwanza sio ni kitu kizuri. Kwa sababu mchezaji ni professional, ile ni kazi yako. Kuhusishwa na masuala ambayo manake ya kishirikina, hata kama manake ilikuwa sio kishirikina lakini ukahusishwa nayo ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo mimi nafikiri manake kwa yeye kama manake aliagizwa na viongozi, basi viongozi wamekosea kwa kiasi kikubwa sana kumhusisha mchezaji katika issue kama hiyo.
Hiyo Duchu unamshauri nini sasa?
Kwa kweli ni kitendo ambacho kibaya, ni kitendo ambacho kwa mchezaji kama mchezaji kinaharibu manake sifa na taaluma yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi kwa kumshauri Duchu, kile kitu sio kizuri, hata kama manake ameagizwa, hata kama ilikuwa ni mind game, watu hawezi kuelewa, watu wanadili moja kwa moja manake kwenye ulozi. Sasa kwa yeye mchezaji ni kitu kibaya sana. Wangefanya vitu watu wengine, viongozi nini nini au mashabiki wangefanya kitu kama kile, lakini kwa mchezaji moja kwa moja haimletei sifa nzuri.
Kwani imani za kishirikina zipo ama mind game tu namna ya kutoana kwenye mchezo?
Kwenye mpira imani za kishirikina hazitambuliki. Na ndio maana manake kama zingekuwepo manake asingepigwa faini. Unaona, ndio maana akapigwa faini kwa sababu manake kanuni manake hazitambui manake imani za kishirikina, ndio maana akapigwa faini. Ila katika manake sisi huku nje ya uwanja huku imani za kishirikina zinashika manake kasi yake zipo pale pale manake na zinafanya kazi, na hata kuna muda mwingine unaweza kukuta ni mind game tu, lakini wewe unaamini kuwa manake watu wameloga mfanyaje, kumbe ni mind game.
Na kwa ujumla wake, kwa mazingira haya sasa, wewe ukiwa kama shabiki wa Young Africans, kitendo cha wachezaji kupigwa faini, hata Selemani Mwalimu tumeona amepigwa faini na wachezaji wengine ambao wanatumikia adhabu zao, una lipi la kuzungumzia kwa namna ambavyo labda makosa ya uwanjani yanavyokuja kuathiri wachezaji na timu zao kwenye kutumikia majukumu yao ya kimchezo?
Kwa mfano kama Selemani Mwalimu amepata adhabu manake ya mechi 3 na faini ile pale manake ni katika klabu, manake ule ni uzembe, kwa sababu mechi 3 manake unaigharimu klabu. Ukizingatia Selemani Mwalimu ni mmoja wapo ya mchezaji manake ambao tegemezi, mwalimu anamtegemea ili manake aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kitu kama hicho hapo akileti manake picha nzuri katika klabu, kinaleta manake hasara kubwa. Unakuta mchezaji manake anafanya tukio ambalo manake linaigharimu klabu. Kwa hiyo kwa mchezaji kama mchezaji anatakiwa awe angalifu, japo vitu kama vile sometimes vinatokea kama bahati mbaya haviepukiki. Unaangalia na mchezaji, je, ana muendelezo huo manake wa utovu wa nidhamu? Lakini kwa mwalimu unaona ilitokea kama bahati mbaya, lakini ndio hivyo, kanuni haitambui kitu kinaitwa bahati mbaya.
Adhabu zilizotolewa kwa waamuzi wa mchezo wa Simba na Young Africans, unaona zinatosha ama ziongeze zaidi?
Mimi nafikiri ili iwe fundisho hizi adhabu hizi ndogo ndogo za milioni 5 sio ngapi hizi. Hizi Simba na Yanga wanazilipa tu hizi. Hizi si wanaambiaga tu chukueni huko huko kwenye gate collection.
Kwa waamuzi.
Kwa waamuzi mimi nafikiri zinatosha, kwa sababu tuje tukumbuke nao ile ni kazi yao. Umeshaona watoto wanaenda chooni kwa sababu ya ile kazi. Kwa hiyo
Sasa kwa nini yeye afanye maamuzi ya kuipendelea timu fulani wakati akijua kwamba pale pana sahihi jambo fulani? Shida ni kwa nini labda?
kuna wakati mwingine inakuwa ni tatizo ambalo manake la kibinadamu, lakini kuna wakati mwingine waamuzi huwa wanafanya makusudi, sio tatizo ambalo la kibinadamu, aidha kwa stress yake yeye mwenyewe, huenda labda ana mapenzi na timu fulani, maana mwamuzi ni binadamu ujue, naye ana mapenzi yake. Kuna mwamuzi anapenda Simba, kuna mwamuzi mwingine anapenda Yanga, ila kuna mwamuzi mwingine anapenda manake kimoja hapo klabu, lakini yeye anasimamia kanuni 17 za mpira. Kwa hiyo mimi nafikiri manake waamuzi wanatakiwa wachezeshe manake kwa haki, yani manake wafuate sheria, hata kama manake wewe unapenda timu yako wewe nyonge. Ndio maana unakuta hata wenzetu kule huko mbele mbele huko mchezaji unakuta yeye ni Man U, lakini anatumikia klabu labda PSG, anakuja anakutana manake na Man U, ni klabu yake ambayo anaipenda, anaifunga pale kwa sababu yeye yupo kazini. Kwa hiyo waamuzi watambue hiyo ni kazi yao.
Sasa Simba wamepoteza alama tatu mbeleni nyinyi. Sasa kwa mazingira haya, kama watashika nafasi ya pili au wasichukue ubingwa, huoni kwamba lawama labda zinaweza zikaelekea kwenye huu mchezo ambao wameokosa mbeleni?
Hiyo sasa haina doubt kwa sababu mchezo tayari ushaisha na mchezo manake huko ni sare, kila mtu kachukua alama moja moja. Kwa hiyo yani Simba manake anatakiwa aanzie hapa sasa manake alipo, asiangalie tena nyuma kule, mchezo ule umeshaisha. Sasa hizi manake sidhani tena manake kuna haja tena ya kuendelea manake kulalamikia ule mchezo. Bado michezo ipo mingi, ligi bado ni ndefu, marathoni bado ligi yani manake ina ugumu wake. Kwa hiyo wapambane manake, kwa hiyo michezo mingine iliyobaki wanaweza manake wakachukua ubingwa kwa sababu nafasi bado ipo.
Kwa mazingira haya sasa tunapoelekea kwenye raundi ya kumaliza ligi kuu kwa maana ya mwaka huu, bila shaka ndo ligi inaisha mpaka mwezi wa 5, maana yake kutajua mbivu na mbichi nani anachukua ubingwa. Kwa mazingira haya, bingwa anaenda kupatikana kwa njia halali ama bingwa anapatikana kwa njia ya kona kona?
Mpira ni vita, yani bingwa haijalishi manake amepatikana kwa namna gani. Yani kinachotakiwa pale manake ni bingwa, manake ambao waliokusanya alama nyingi ndio anakuwa bingwa. Kwa hiyo haijalishi kama bingwa atapatikana manake kwa chupili chupili au manake atacheza mpira. Kwa hiyo kinachotakiwa pale amefanya nini? Kwa sababu hata kama unabebwa lakini yani na mbeleko nayo kubebewa unayo. Sasa kama huna mbeleko manake hata kama unabebwa bado utafungwa tu.
Ni kweli Young Africans mnapendelea
Mimi sina ushahidi, siwezi manake nikaongea kitu ambacho manake sikielewi, ila mimi ninachokiona ni maamuzi ambayo ya kibinadamu, kwa sababu ukizungumzia hivyo, kwa sababu hata sisi manake tulinyimwa, maana sisi tungeanza pengine kama ni shambulio lisingekufa lile la Dube lingeweza kuwa goli, manake sisi ndio tungeanza kuingia mchezoni. Kwa hiyo nadhani pengine hata alama tatu sisi tungepata.
goli na kuto kufunga goli, kwa maana mchezaji alikuwa anaenda kufunga goli, kipi kinauma zaidi? Umefunga goli li halali limekataliwa
Haya, kinachoma zaidi ni goli ambao tayari manake lishaingia, manake lishahesabiwa na wameshashangilia.
na watu wameshangilia.
Hiyo inauma kuliko lile shambulio manake linaweza likafa.
Bora ile hata kwenye 18 mtu hajaingia.
Yaani ile ya kushambulia pale manake ni mawili, anaweza akakosa au akapata. Lakini lile kamba ishaingia manake kwenye nyavu. Ile inauma kusema za kweli. Kwa hiyo waamuzi wajitathmini sana ni. Na
Kwa hiyo kwa upande wako unaona Simba ameonewa.
ameonewa sikila, kwani mchezo si mchezo nani hadharani, Simba ameonewa kweli. Sisi siku ile hatukuwa na timu ambayo ya kucheza na Simba kabisa. Timu yetu ilidebweda, sijui ndio ulozi ulikuwa manake umewashika kweli kweli.
Hebu rudia tena, unasema?
Sijui ulozi ulikuwa umewashika kweli kweli, yani sijaelewa kwa sababu Yanga tena ucheza na Singida hapa. Kama ingecheza na Simba at least yani manake tungeona mpira mzuri, lakini ile Yanga ambayo sijui hata ilitokea wapi.
Maanake mwenyewe ulishangaa ilikuwaje?
Yani sikuielewa kwanza, sijui imetokea wapi. Ni mpira mbovu.
Au Simba alikuwa bora zaidi?
Simba siku zote manake nasema hivi, Simba sio mbovu kivile, ila tu huwa anazidiwa manake quality ya wachezaji mmoja mmoja manake wa Yanga. Sio Simba kama inakuwaga mbovu. Yaani dabi zote Simba anazocheza na Yanga sio kama Simba anakuwa anacheza vibaya au vipi. Ila huwa kuna mahali ambapo manake anazidiwa au na hizi ndio chupili chupili kama hivi unakuta manake anapoteza mchezo. Lakini Simba sio mbovu, siwezi kuivunjia heshima Simba.
Huwezi kuvunjia heshima Simba.
Yeah.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa wanasema lile goli lilikuwa ni goli la kimakosa, mwamuzi alikuwa sahihi, na unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanasema lile goli ni halali, mwamuzi hajatutendea haki? Kipi ambacho nakizungumza kwao?
Kwa sababu manake mpaka waamuzi wamepata adhabu, ina maana pale haki ilikuwa haijatendeka, manake lile goli lilikuwa halali kabisa. Ndio maana kamati imekaa imeona itoe adhabu. Umeshaona? Kwa hiyo goli lile lilikuwa halali. Kwa hiyo sasa cha kuambia tu mashabiki wenzangu, tukubaliane kwa manake Simba alinyongwa, Simba aligaragazwa manake na mwamuzi, sisi tulibebwa mgongoni na mwamuzi, tukubaliane na hilo hapo, hilo kwanza. Alafu mashabiki wa Simba sasa tuache ule mchezo, tayari ushaisha ule mchezo ushaisha sare. Maana goli halijakubaliwa manake sio goli hilo. Kwa maana mchezo umeshaisha sare. Kwa maana hiyo sasa waache, waangalie hapa saizi, waangalie hapa kukusanya alama. Maana sio wanalalamika afu wanaenda wanakutana tena huko sijui na Mbeya City sijui na nani, wanatoa sare au wanafungwa. Ndo kama Azamu mwenyewe jana katoa sare. Umeona? Alafu namna hiyo sasa utakuja kusema manake bingwa manake ananunuliwa.